Big Sunday Live.
Bwana, turudi kwako.
Okay.
Mwaka huu unaonekana kama umelipa sana kwa sababu tunaona uko na gari jipya na vitu kama hivyo. Kimziki imekulipa kiasi hicho mpaka tunaona sasa hivi barabarani tunakutana Sheli.
Kwanza niseme kitu cha kwanza, nashukuru sikuwahi kufika kwenye show kubwa kama hii na nimepokelewa kwa uzuri, nawashukuru sana watu wa kunipokea.
Karibu sana.
Na niseme tu exclusive, mimi baada ya kutoa wimbo huu wa mwaka huu nilipata deals ya kutoka kwa Nigeria inaitwa Pan Africa Movement.
Wow.
Congratulations, man.
Okay.
Hongera sana.
Congratulations to B GWAY right here.
Pan Africa Movement kwanza nielezee, wana deals na animations and so wanatumia image yangu mimi kuipeleka kwenye upande wa katuni. Sijua kuona wanatumia kwenye film na sehemu nyingine tofauti tofauti. Kwa hiyo ni watu ambao tayari nafanya nao kazi na kama unavyoona sijabadilisha muonekano kutokana na deals nilizoipata. So hayo ni matukio yangu mazuri sana ambayo nimeyapata. Pia matokeo mengine ambayo Watanzania wengi wanayafahamu, moja ya artist ambao alikuwa anataka kufanya remix ya wimbo wangu wa mwaka huu pia ndo ilikuwa ni sababu ya hao jamaa pia kuniona. So mafanikio ni mengi sana, namshukuru Mwenyezi Mungu, movement zinaenda, kazi zangu zinaenda, kwa ni jambo la heri.
Umesema remix.
Ndo ni oh yeah.
Watu wengine pia hawafahamu labda ni msanii gani ambaye alikuwa anataka kufanya remix ya ngoma yako.
Na imefanyika?
Maana umeongelea juu kwa juu tu.
Yeah, remix ya wimbo wa mwaka huu, msanii ambaye alizungumzia kwenye media, tena media kubwa, kwenye interview kubwa, na nikapata show kubwa, Diamond Platnumz kutaka kufanya, yeah. Hiyo ni kitu kikubwa sana kwangu, kimenivusha. Na hata wale wa Nigeria walivyoni DM kuna bali moja kwa moja straight nilijua kabisa hichi kitu kimetoka kutokana na nguvu ya Diamond, kutokana na ile interview kwenda viral.
Diamond.
So yeah. Kwa hiyo mimi namshukuru na nashukuru sana kwa alichokifanya, kwa sababu kwanza niseme watu wengi walikuwa wanapenda ule wimbo, lakini walikuwa hawawezi kuongea.
Ndio.
Na ndio tulivyoumbwa Tanzania, kwamba unapenda kitu cha mtu ila kukisifia hadharani huwezi, kwa sababu unahisi kwamba nikikisifia nitampiga teke ataenda.
Ndio.
Lakini kuna vipaji vingi sana ambavyo vipo, kama vikipata nafasi na sisi tunaweza tukawa kama wenzetu wa West. Unajua West wanaingia sana katika category nyingi tofauti kwa sababu ya kubebana. Kwa hiyo alichokifanya yeye ni kikubwa, nimepata
Ndio.
Yeah.
deals ya Pan Africa, so movement zangu zinaendelea na nasonga.
Okay, Diamond aliongelea katika interview kubwa na katika media kubwa kuhusiana na anatamani kufanya remix ya ngoma yako ya mwaka huu. So far mpaka sasa hivi, je, kuna any process ya kufanya hiyo remix? Maana it's been a while, ni muda kidogo.
Ya muda mrefu sana, lakini mimi niseme kwamba hii ni exclusive kwa sababu kama yeye alikuwa siku zile, kama nakumbuka, alisema kwamba akupanga aongee, ila aliongea kwa mapenzi, alipitiliza. Kwa na mimi pia niseme kwa hili nalificha. Kwa sababu mwaka huu ni ngoma ya kuishi. Simuona watu walivyoipokea. Huu ni mwezi wa
Wa 10.
10.
Wakome.
10, lakini wimbo umetoka January, lakini angalia watu walivyopokea. Kwa hiyo hata kama tukitoa 2022 utatoka tu, kwa sababu ni wimbo unaishi milele.
Oh yeah.
Kizazi sana. Sasa hivi umekuwa unatumia kwenye posti zako nyingi unaandika President Live. Imesababishwa na nini?
Hiyo mimi na gang yangu ambayo inaitwa Bilwalwa, Bilwalwa Republic, kama unavyoona vijana wangu.
Yeah.
Bilwalwa ina watu wengi sana. Hata hao unaona mbele ya wote Bilwalwa.
Oh.
Yaani hao ni Republican.
Okay.
Pia wewe bro ni Republic. Yaani ni wale wote ambao wananisupport mimi, kwa sababu Bilwalwa Republic ni kama Taifa Stars tu. Mtu ambaye anatoka Kagera Sugar, anatoka Namungo, anatoka Lipuli, anatoka wapi.
Okay.
Siku ambayo akihitajika katika game wanaitwa wote kwa pamoja.
Wote.
Kwa hiyo unaona kama hapa au unaweza kukuta sehemu nyingine pia umuhimu wamepewa deals. Kwa hiyo mimi siwezi kuwazuia, unajua. Kuna dancers sehemu tofauti tofauti, kuna stylish ambaye anapenda kunivalisha mimi, ana DM basi mimi namchukua, anakuwa nikimhitaji anafanya na mimi, akiwa na kazi nyingine anafanya.
Okay. Muonekano wako.
Kwa hiyo ndio maana Bilwalwa Republic.
Oh yeah. Ndio maana wewe unakuwa ni president.
Yeah, mimi ni president.
Uliposti ngoma yako ilienda Marekani, ile video clip ilikuwa viral sana.
Yeah, hamna juju ya.
Alafu ukasema hamna juju, good music to the world, hamna kona kona. Hujawahi kwenda wewe kwa ajili ya kupiga juju and stuff like that? Ngoma imebasti tu yenyewe.
Mimi niseme kitu kimoja. Hiyo ni jambo, ni vitu ambavyo vinazungumziwa vipi, lakini mimi sijai kufanya kitu kama hicho.
Oh yeah.
Yeah, sijai kuonekana huko. Ndio maana hata ukiangalia ngoma zangu nyingi na inspire watu kuwapa nguvu kwamba hamna juju. Yaani mimi naamini hapa kuna watu wengi sana wana vipaji lakini wanakatishwa tamaa huko makwao. Kuna watu wana wish kufika sehemu kubwa zaidi. Kama kuna watu wengine wanaishi hapa wanaimba na watamani kuwa katika hichi kiti kushika hii mic, lakini mtu mwingine anamkatisha tamaa kumwambia kwamba wewe huwezi. Kwa Hiyo anamshawishi kumfanya kwamba amini amefanyaje, amepigwa juju, kumbe hamna kitu kama hicho. Nguvu, juhudi, no weakness. Yani ukiwa na power kuamini kwamba mimi nitashinda,
Oh yeah.
I
basi
Oh yeah.
like that.
unashinda tu.
Nice.
Ulivyoona ile video. Yeah. Ulivyoona ile ngoma ya video clip ya ngoma yako mpaka ma state Marekani imefika, watu wanasikiliza mziki wako na ukaishare kwenye social media, feeling ilikuwaje?
Cha kwanza unajua ile nilitegemea kwa sababu feeling ile ilikuwa ni kawaida, nilitegemea kwa sababu naamini kwamba muziki wangu ni mkubwa.
I like that. Oh yeah.
Unajua nilivyoona tu kwanza, kuna artist ambaye nilikuwa natamani sana kufanya naye tracks.
Yeah.
Hii ni sema exclusive artist wa Nigeria, Naira Marley.
Oh.
Yeah, kwa hiyo
Yes, ngoja
Yeah.
na kuna yani
nisogele mbele kabisa
Naira Marley.
I like that.
hiyo.
umeona, kwa hiyo nilikuwa na mDM, hata link niliyoitoa ya mwaka huu niliDM, nilimDM, alikuwa haoni, lakini at the end kuna siku ambayo nilikuwa sana mtembelee DM zangu kwa sababu nilikuwa natuma sana link.
Tupe.
Na hii pia ni somo pia hata kwa watu. Unajua usichoke kumtumia mtu DM. Kuna siku ataiona.
Artist, yeah.
Kwa hiyo nikaona pale kimeandikwa kidude cha simu. Umeona kwamba tayari ni mtu ambaye, kwa hiyo hata nilivyotumiwa ile clip kutoka Marekani nikaona tayari mziki wa Big Y tayari ushajitengeneza.
Kaiangalia.
Kuna sehemu ambayo umefika. Kwa hiyo hata ikitokea clip ya Rihanna sitakiwi nishangae kwa sababu tayari yani ushajitengeneza.
Oh yeah.
Oh yeah. Watu wanajiuliza mahusiano yako sasa hivi yako vipi? Tunafahamu kwamba ulikuwa una date na Masha Love na hapa katika mambo ya ajenda vizuri. Ndio maana nimesogea hapa.
Kwani vipi mbona mmeshtuka?
Mahusiano yako yako vipi? Tunafahamu sasa hivi Masha Love ameenda kufanya operation kuhusiana na hali ambayo inamkabili. So far mahusiano yako yako vipi?
Wewe ni hadi miwani. Kuna watu wanashangilia. Kuna pointi nyingi sana.
Hawajashangilia, wameshangaa. Shehe, kwema.
Sheikh.
Yeah, ndio mambo ya gahawa hayo.
She mwenyewe kashtuka hapa.
Shehe, kwema.
Ndio imetokea tena, samahani shehe wangu. Itafuliwa. Niseme kwanza mimi sasa hivi na mahusiano yangu japo sijaamua kuweka permanent, lakini na mahusiano yangu kwa watu wanavyofahamu, bibi ambaye ametajwa hapa ni mtu ambaye tayari ameshaolewa, kwa hiyo tunamwombea heri katika ndoa yake, vitu kama hivyo. Kwa hiyo mimi na mahusiano yangu itapofika nafasi ya kumweka wazi Mahbuba bibi wangu, basi nitamweka wazi.
Ila ulikuwa naye kwenye mahusiano?
Ya, hiyo ni kila mtu anajua.
Ah.
Yaani hamna mtu asiyefahamu, ndio maana watu wameshangilia kwa sababu ni mahusiano ya muda mrefu sana. Toka mimi naachia wimbo wangu sijachukia ambao nimefanya na Nay, niko naye. So ni miaka mingi sana, kama miaka 4 na kwa ni kila mtu anafahamu, anajua picha zipo na huwezi kuidanganya na social network kwa sababu hata ukidanganya unakuwa ni mjinga.
Wezi kufuta.
Watu wanaweza wakaenda wakasearch kukutana na picha zako. Kwa hiyo ni kitu ambacho kipo, na hata ambao mabinti ambao nakutana nao na wapata wanajua kabisa kwamba ulikuwa unatembea na fulani hivyo ya.
Kwa hiyo hutaki kumweka wazi sasa hivi mpenzi wako sasa hivi?
Mimi sasa hivi siwezi kwanza kumweka wazi, ila yupo. Yeah, yupo na naangalia kipindi, so itapofika nafasi ya kumweka wazi basi nitamweka wazi na watu watamfahamu.
Okay. Una kimisi nini kwa Masha? Kuwa mwazi tu. Tunajua ishapita hayo, lakini kuna kitu lazima utakuwa na kimisi kwa Masha Love.
Sawa wewe, sometimes nao huwezi kuongea uongo ili kusema mimi hamna ninachokimiss. Ila hamna ninachokimiss ni ile comedy yake anavyorusharusha yale madude anavyoruka kwa hiyo.
Okay, sasa hivi sasa wewe umesema ndio kitu ambacho nakimisi kuhusiana na kifua chake. Amefanya sasa hivi operation. Kwa upande wako utaendelea kumiss?
Mimi nimeambiwa amefanya, umeona, kwa sababu sijamzingatia na sijaonana naye. Nikishamuona sasa ndo nitaamini kama kweli amefanya.
Kwa hiyo hata umfollow.
Lakini live sijai kukutana naye.
Hata umfollow kwenye social media. Hata clip zake ambazo watu wameposti nini hujaona.
Sijafollow. Clip unakutana nazo bro.
Yuko Uturuki.
Clip unakutana nazo unaziona. Unajua ni mtu ambaye nimeishi naye, kwa hiyo unajua ni mtu ambaye ana vi content vyake anavitengenezaga. Si unaelewa? Kwa hiyo inawezekana pia na ile ikawa ni content tu ambayo kaifanya.
Anavitengeneza. Anavitengeneza kumbe.
Kwa
Anavitengenezaga kumbe.
Okay.
hiyo kama nitamuona live nitakutana naye, basi nitaamini kweli amefanya hiyo sana.
Kwa
Ila unahisi vile itakuwa ni moja kati ya
vitu.
Kwa sababu ni mtu ambaye nimekaa naye namfahamu. Kwa hiyo inawezekana pia ikawa ni content.
Ili tushike hii kauli moja, anavitengenezaga.
Kwani ulikaa naye kwa muda gani?
Bro, miaka 4.
4 years.
Ilikuwa ni ndoa? Ilikuwa ni ndoa?
Sasa ndoa basi tu bibi na bwana.
Kwa sababu wanasemaga miezi 6 kisheria ni mke, sio?
Okay. Miaka 4.
Miaka 4 bro.
Kwa nini mliachana? Chanzo ni nini cha wewe na Masha kuachana?
Unajua mapenzi kuna sometime, kuna muda yanafika unaona kabisa hapa tulipofikia Kama ni hitimisho linakaribia, unajua unaweza kuna vitendo ambavyo ukiviona unaona kabisa kama tayari hizi harakati zinafikia mwishoni. Na hicho kilitokea kwa sababu mimi nilikuwa na mwanzo tulikuwa tunakaa pamoja.
Ndio.
Baada ya hapo mimi baada ya wazazi wangu kufariki ilibidi nirudi nyumbani. Kwa hiyo kwa sababu na wadogo zangu mimi ni wa kwanza. Kwa hiyo ilibidi nirudi nyumbani. Kwa hiyo mimi nilipokuwa niko nyumbani yeye naye ana harakati zake. Sasa kwa hiyo kuna ile kukutana amkai pamoja. Kwa hiyo kaka wiki mkutana mara mbili, mara moja, kwa hivyo. Kwa hiyo bado kuna mitikasi mitikasi mingi kana inatokea. Kwa ndio hivyo, lakini hivyo.
Hivyo.
Yeah, right.
Mimi nadhani tuishie hapo kwenye lakini ishie tu hapo.
Jamani, wanasema tuishie hapo hivyo tu, nadhani if you know.
You know.
Yeah.
Kama mtu mzima unaelewa.
Kizazi sana. Au sio? Guys, this is Big Sunday Live on Wasafi TV. Kila Jumapili mshikaji anaitwa B GWAY anafanya poa sana kwenye game ya Bongo Flava right now.
Yeah.
Hawa kama ulivyosema ni fans wako, followers wako B GWAY. Kama una chochote unataka kushare na mafans out there.
Bwana, mimi kwanza nainuka kabisa, nawapa heshima yao kwa jinsi walivyonipokea.
Yeah. Yeah.
Mimi niseme kwamba nawapenda sana. Nisijifanye labda mkubwa sana nisitaje Instagram account yangu, au sio? Kwa ambao hawafahamu Insta yangu naitwa Big Y, unaweka underscore Gway pale, tunakutana huko tunashare michongo. So mimi nawapenda sana, tuendelee kusupport muziki wangu, tuendelee kusupport Bilwala Republic to the map, one love.
Kizazi sana.
Oh yes.
Yeah.
So guys, when we are coming back, kuna big surprises right here. When we are coming back, stick around.
Yeah.
Big Sunday Live.